Ni kwamba Rais William Ruto amewapa ilani wasimamizi wa zahanati na vituo vya level 4 vinavyomilikiwa na serikali kuwa wataubeba msalaba wao, hasa wanaoendelea kuwatoza Wakenya pesa wanapoelekea kupokea matibabu. Aidha, ameweka bayana kuwa uzinduzi wa kuthibitisha waliosajiliwa kielektroniki utawasaidia sana kupunguza mianya ya wizi wa pesa za SHA, kwani awali pesa za NHIF zilikuwa zinafyonzwa na hospitali kadhaa humu nchini. Rais William Ruto amewapa ilani wasimamizi wa zahanati wanaoendelea kuwatoza Wakenya hela za matibabu, akisisitiza kuwa bima ya afya ya SHA inafadhili matibabu ya wagonjwa nchini.
I am sending a warning to facilities in our counties that still charge citizens in our dispensaries and our health centers and our level 4 facilities for outpatient, those who are still charging Kenyans for these government paid facilities will have themselves to blame because we will go after them.
Haya yanajia wakati ambao Wizara ya Afya imezindua mfumo mpya wa kuthibitisha waliosajiliwa kielektroniki katika bima ya SHA. Rais Ruto akisema mfumo huu mpya utasaidia kuziba mianya ya wizi wa hela za Wakenya kama ilivyotokea katika bima ya NHIF.
Waziri ambaye anahusika na mambo ya afya, Bwana Duale, anaanzisha ile biometric identification of Kenyans. Sasa ukienda pale kama Mkenya utakuwa na kitambulisho yako na kwa fingerprints utaweka pale, utafinya fingerprint, tutajua wewe ni fulani, halafu tutakutibu na hakuna mtu tena atatuibia pesa, kwa sababu ile NHIF ilikuwa na matatizo makubwa sana ya wizi. Mnanielewa? Ile NHIF ilikuwa na wizi. Ndio wakati tulikuwa tunafunga NHIF ilikuwa na madeni ya shilingi bilioni 30 ambayo ilikuwa inaongezeka kila mwezi.
Wakati huo huo, Rais Ruto amesisitiza kuwa hana budi kuwatendea Wakenya kazi kwani amekuwa na uelewa wa uongozi tangu awamu ya rais wa kwanza na pia yeye ndiye rais wa kwanza kuwa na masomo ya juu nchini.
I have no reason. I don't have an excuse. So I have to do the difficult job. Hii kazi yote ambayo mimi nafanya kazi ngumu ni kwa sababu there has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. So I must do it. I must do all the difficult things that must be done in this country. Ama namna gani, my friends?